Serikali imefanya juhudi mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazokwamisha maendeleo ya biashara hapa nchini. Kupitia majadiliano yanayofanyika ya pande mbili baina ya sekta ya umma na sekta binafsi, serikali imechukua hatua mbalimbali za kisera ili kutatua changamoto hizo kama ifuatavyo. Kwanza, kuunganisha mfumo wa TANCIS na ZIDRAS ambao itaondosha changamoto ya marejesho ya kodi ya ongezeko la thamani VAT na changamoto ya ujazaji wa fomu ya IM9. Pili, uanzishwaji wa fao la ukosefu wa ajira litakalowasaidia wafanyakazi ambao watapoteza ajira zao kutokana na majanga au sababu nyingine zinazokubalika kisheria. Kwa mwaka huu wa 2024, Jukwaa la Biashara la Zanzibar limekuja na kauli mbiu ambayo inabeba maudhui ya malengo yaliyowekwa na serikali kuhusiana na uchumi wa bluu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi wa bluu, yaani enhancing private sector engagement in blue economy. Katika jukwaa hili makala mbili zinazohusiana na kauli mbiu hii zitawasilishwa. Rai yangu kwa wajumbe sote tuliopo hapa, tusikilize vizuri watoa mada wetu kwa umakini na baadaye mtoe maoni yenu ili serikali iweze kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi wa bluu kwa faida yetu sote na maendeleo ya nchi yetu.